Hivi unaweza ukaamini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sio wapenzi, tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukifikiria na kujua kutokana na mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya mastaa hawa wa muziki nchini Tanzania kwenye mitandao ya kijamii? Of course hivyo ndivyo ambavyo huko mtandaoni kumechefukwa, ama kwa namna moja ama nyingine watu wamebaki midomo wazi mara baada ya interview ya mama mzazi wa Zuchu kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ni interview ambayo ameifanya siku za hivi karibuni, na moja kati ya maneno makali ama ambayo yamezua sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii, yeye kama mzazi ambaye tunafahamu kabisa kwamba anamfahamu vizuri mtoto wake, ni kuzungumza maneno ambayo yameweka ile sintofahamu ya kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi, ila yote wanaoyafanya ni ile tu, yani ndo vile tu, yani inabidi tufanye hivyo ili tu mambo yaweze kutunyokea. Mambo yani kama michezo ya kuigiza vile, mnaakti wapenzi kumbe sio wapenzi, mradi tu mchezo uende, sinema iende iishe na mambo mengine kama hayo. Unafahamu hata Mange wa Kimambi huwa anasema kwamba Zuchu anaitumikia WCB. Kwa hiyo yote hayo anayoyafanya ni kwamba Diamond anafanya hayo yote kwa ajili ya kumtumia. Sasa swali ni je, Zuchu mwenyewe anajua kama anatumiwa hata kama Diamond Platnumz ana act kuwa anampenda, ama ni kweli hata Zuchu anaelewa kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz hawako kwenye mahusiano? Sema tu ameamua kutufanyia mazingaombo hayo tuamini kwamba wapo kwenye mahusiano. Ni kweli? Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mamake Zuchu amefunguka mambo mengi sana siku za hivi karibuni kupitia interview ambayo ameifanya, na amezungumza mengi kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake na Diamond Platnumz, kuhusiana na ndoa, kuhusiana na jina King'ang'a ambalo tulipewa na Mange wa Kimambi kumuita Zuchu King'ang'a, kutokana na kwamba mambo mengi sana anayofanyiwa pale usafini, but bado anaendelea kung'ang'ana kwa Diamond Platnumz. Yani hata kama akimchiti, akimpiga hivi, akifanya hiki, akifanya hiki, anawaka hasira mara moja tu, lakini baadaye anaendelea kuwa na Zuchu ama wanaendelea kuwa na mahusiano yao. Ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii by the way. Najua hata wewe pia ni mmoja wa watu ambao huwa mnashuhudia kweli kweli. Sasa moja kati ya vitu ambavyo mama huyu amevizungumza kupitia hiyo interview ni kuhusiana na ndoa, kwamba yeye kama mzazi bila shaka anajua na anaona kila kitu ambacho kinaendelea, mtoto wake kusemwa vibaya ama kufanyiwa mambo mbalimbali hata kama ya kimahusiano na hiyo familia ama na huyo mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kwa nini basi asikae na kumwambia kwamba mwanangu, hapa hapana, hapa ndoa, kama hamna ndoa basi hebu toka hapo. Yani kumshauri yeye kama mzazi kutokana na mambo ambayo anayapitia. Mama Zuchu bana, Malkia wa Mipasho, Khadija Omar Kopa anakuambia kwamba wale wote ni watu wazima. Yani Diamond Platnumz na Zuchu ni watu wazima, na sio kwamba hawajui wanachokifanya, ni wanajua kila kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo sio kwamba eti dhambi za Zuchu kwa kuwa ni mama ndo atazibeba, hapana. Kila mmoja ataenda na msalaba wake. Kwa hiyo anayoyafanya atajua mwenyewe, kwa sababu wote wana akili zao timamu kwa anayoyafanya. Unaona, wote ni watu wazima. Ila nakwambia kama mama huwa anakaa na anamwambia Zuchu pale anapokosea, pale anapoona kwamba kuna moja mbili tatu hakiko sawa, yeye kama mzazi anakuja anamwambia, bwana, hapa binti yangu kuna moja mbili tatu, usifanye hivi. Kwa hiyo mimi kama nimekwambia kunisikiliza ama kutokunisikiliza, hayo ni maamuzi yako wewe. Kwa hiyo pengine Zuchu anaambiwa na mamake kwamba hebu toka hapo, achana na mahusiano, acha kuentertain mahusiano, acha kufanya hivi, lakini Zuchu bado kweli ameendelea kuendelea kufanya hiko ambacho anakifanya yeye. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini kwa upande wa King'ang'a, hapa ndipo sasa mama huyu alipofunguka mambo mengi sana. Nakwambia King'ang'a, Zuchu bado hajawa king'ang'a. Yaani Zuchu sio kwamba ni king'ang'a, kwa sababu mtu aitwe king'ang'a ni kwamba unafanyiwa mambo ya ajabu kweli kweli na mume wako, alafu bado unaendelea kukaa. Hajaolewa. Mama Zuchu anakwambia Zuchu hajaolewa. Zuchu yule Diamond Platnumz sio mume wake na wala sio mpenzi. Kuna hilo neno limesikika hapo kwamba sio mume wala sio mpenzi. Kwa hiyo yeye sio king'ang'a. King'ang'a labda angekuwa ni mume, kwa hiyo anang'ang'ania pale kwa mume wakati anapitia hayo mambo yote. Kwa hiyo yeye sio king'ang'a. Na alichokimaanisha Mama Zuchu ni kwamba yeye ni king'ang'a kwenye lebo, kwamba licha ya kwamba watu wengi sana wanaongea mambo mengi sana huko nje, lakini bado ameng'ang'ania kwenye lebo ya WCB, na anachoking'ang'ania yeye ni manufaa yake binafsi ama mafanikio yake. Kwa hiyo anakuambia wale sio wapenzi, wale yani tuseme Zuchu anang'ang'ania sehemu ambayo ina manufaa. Kwa hiyo hata hivyo ambavyo vinasikilizika huko ni upuuzi mtupu, unaona vitu vyote vinavyoongelewa huko kama ukiamua kuvisikiliza ni upuuzi tu, unaona.
Yaani sikiliza nafsi yako hata kama watu wakuseme vipi. Kwao anakuambia kwamba hata kama yote anayosemwa ni kwamba anaamini kwamba Zuchu anasikiliza, lakini kwa kuwa anajua yuko pale kwa sababu gani. Ndio maana anaendelea kufocus, anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo yeye ameng'ang'ania kwenye lebo, ndio maana hasikilizi vyovyote vile anavyoambia kwamba hapo Diamond kufanya nini, bado Diamond kufanya nini. Anang'ang'ania kwenye lebo kwa sababu lebo ndio maisha yake, lebo ndio manufaa yake. Sijui umemuelewa Mama Dangote anakuambia kuitwa king'ang'a sio kwa Diamond. Yaani yeye anaitwa king'ang'a kwa sababu ya lebo, ndicho ambacho amekimaanisha Mama Zuchu. Kwa wale ambao wote mnamuita Zuchu king'ang'a kwa Diamond, basi mjue kabisa kwamba Zuchu sio king'ang'a kwa Diamond, bali ni king'ang'a kwa manufaa yake. Anafanya yote kwa manufaa yake. Means yeye kama mama mzazi, kama mwanafamilia na Zuchu, anajua kabisa kwamba Zuchu anachokifanya ni kwa ajili ya kazi na wala sio mahusiano kweli ya kimapenzi. Pengine Zuchu hivi tunavyoongea na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake je, anayavumilia haya ambayo Zuchu anayafanya na Diamond? Hello, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini mama amefunguka mengi sana, na hapa ngoja nipitie baadhi ya comment. Unasema, wewe amecomment amesema kwani kuolewa ndo nini? Mtaani anyway, kuna wangapi hawajaolewa na hamuwasimangi kama Zuchu? Please leave her alone. Lakini mwingine akacomment akasema kweli mama anaumia ila ndio hawezi kulia hadharani. Huyu anasema kwa kweli mama mwenyewe kachoka. Unaona the way alivyoongea hapo ni kama kuna namna tu yani maneno tu anayapuuzia, hata yeye mwenyewe pia amechoshwa na hayo mambo. Huyu anasema hadi anataka kulia basi ana kumfuta machozi. Huyu anasema jibu la Bi Khadija Kopa ni pana sana, kwa mfumbuzi anaweza kuvumbua. Mwingine amecomment akasema kwamba Khadija Kopa she is not happy about the issue, lakini ndio afanyeje? Unaona, muhimu ni kumwombea dua Zuchu aepukane na yasiyomfurahisha Allah, yeye mama na jamii, Mungu ampe subira, yeye ni mzazi kama Zuchu. Unaona, lakini mwingine anasema ila yule mama mwingine sema ndio hivyo, Mondi mwenyewe haeleweki. Huyu anasema hapo sawa, umemaliza. Kama akili anayo ataacha kushikwashikwa majukwaani ovyo bila kuolewa, kila siku unalala kwa mwanaume bila mahari. Kwa hiyo ni kama Mama Zuchu pale alivyosema kwamba yeye pia nini, yani Mama Zuchu kuna maneno hapa mengine ambayo ameyazungumza, watu wengine wameyatafsiri kwamba yani kwamba yeye kama mama anakaa anamwambia kwamba iko, kwa hiyo hiyo kunisikiliza ama kutonisikiliza ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo pengine Zuchu anaambiwa vizuri kabisa mamake kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini yeye bado anaendelea kufanya hiko ambacho anakifanya. Wengi sana wameendelea kucomment kama wanasema mama anajikaza tu ila roho inamuuma bwana. Huyu anasema mimi nawaambiaga watu Mondi na Zuchu sio wapenzi, huwa wanabishaga. Mondi anamtumia Zuchu kwa manufaa yake. Unaona? Ipo hivyo, unaona. Na Zuchu anamtumia Mondi kwa manufaa yake. Yaani tuseme ni kama tu wanatumiana, lakini sio kwamba wote wanafanya nini? Wana mahusiano. Kwa hiyo tukubali tukatae, kwa hii interview hapa kuna namna. Huyu ameandika kwamba wameng'ang'aniana sababu kila mtu ana manufaa anayoyapata kwa mwenzie. Haya, nzi mmeshapata majibu kwamba yani wameng'ang'aniana kwa sababu kila mmoja ana ile kitu ambacho anakipata kutoka kwa mwenzie. Kwa hiyo ni lazima tu yani ionekane hivyo na kadhalika. Huyu anasema kumbe karithi, ila Diamond akijichanganya muoe Zuchu ataishia kutembea hivyo. Familia ya Zuchu atamfilisi mpaka mwisho. Haya ni maoni yake. Kwa hiyo mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa haya maneno ambayo ameyazungumza Mama Zuchu, kwako umepata mwanga gani? Je, ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu sio wapenzi? Kwamba kila mmoja yupo kwa ajili ya manufaa ya mwenzake na sio kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond kwa sababu sio kwamba amemuoa wala sio mpenzi wake, mama ametuambia hivyo, ila anang'ang'ana pale, yani anang'ang'ana kwenye lebo kwa manufaa yake binafsi, sio kwamba eti hivyo. Ndio maana hasikilizi linaloambelewa huko linaloongelewa. Ndio maana watu wanajiuliza hivi Zuchu hayo mabuti yote unayopigwa, mateke yote unayopigwa, bado tupo hapo, kumbe kuna kitu ambacho anakikaa. Si dhambi jamani kukaa sehemu ambayo unaona kabisa kuna manufaa hata kama unapigwa vita. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.